Mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia wamefungiwa. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo kanisa linaadhimisha sherehe ya Pentekoste ambayo ni hitimisho la siku 50 za Pasaka. Katika siku hii tunakumbuka namna Roho Mtakatifu alipowashukia mitume na kuanzisha rasmi kanisa la Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, mitume wamepata kazi, wanatumwa kwenda kuliongoza kanisa la Mungu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia wamefungiwa. Hapa kuna vitu viwili katika eneo hili. Kwanza, pokeeni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo kila kitu katika maisha yetu sisi. Roho Mtakatifu ndiye nguvu inayotufanya sisi tuweze kuishi vizuri, imani yetu ya Kikristo inayofanya sisi tuweze kuishi vizuri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo kila kitu, ndiyo nguvu. Na hiyo nguvu pia wamepewa ya kuliongoza kanisa. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa. Wowote mtakaoondolea dhambi. Maana yake pale sasa kanisa mitume na waandamizi wao wa mitume, yani maaskofu na wasaidizi wa maaskofu, sisi mapadri, basi ilipewa mamlaka ya kuondolea dhambi. Kwa hivyo hii amri ya sakramenti ya kitubio, amri ya kuongoza kanisa, amri ya kufungua na kufunga ilipatikana katika siku ya Pentekoste ambapo kanisa lilikuwa limeanza rasmi. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wapendwa katika Kristo, katika siku ya Pentekoste tunaona vitu kama ndimi za moto. Walikuwa kuna kama ndimi za moto katika vichwa vyao. Na ule moto sio moto wa kuunguza, sio moto wa kuunguza kama huu. Ni moto wa nguvu ya kutenda, ni moto wa Roho Mtakatifu, ni moto unaoamsha utendaji wa kanisa, ni moto unaoamsha mwanadamu akawe na nguvu ya kutenda yale yaliyokuwa mema. Roho Mtakatifu ndio kila kitu. Wakatoliki hawana Roho Mtakatifu. Watu wanasema, si ndio jamani? Waroma hawana Roho Mtakatifu, si ndio? Wamejuaje kama hawana Roho Mtakatifu? Kila mbatizwa ana Roho Mtakatifu. Ndio wanasema fulani na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho nani? Kwa hiyo kila mbatizwa ana Roho Mtakatifu. Sawa pia? Na yule Roho Mtakatifu atazidi kufanya kazi na wewe kwa kadiri unavyomtii, kwa kadiri unavyomsikiliza. Sawa pia? Wapendwa katika Kristo, tukiingia kidogo katika masomo na Injili ya leo hii, somo la kwanza linaonyesha jinsi mitume walipojazwa Roho Mtakatifu na kuanza kuhubiri kwa ujasiri. Bila Roho Mtakatifu hawakuweza kuhubiri, lakini baada ya kupata Roho Mtakatifu wakaanza kuhubiri kwa ujasiri. Katika somo la pili linafundisha kuwa karama zote hutoka kwa Roho mmoja, ni kwa ajili ya kujenga kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, karama zote ni zinatoka kwa Roho mmoja. Karama tulizonazo ni kwa ajili ya kujenga kanisa. Wanakwaya mpo? Kuna wanakwaya bwana wanajua kuimba. Yaani ana sauti fulani hivi amazing, akiimba kwa sauti yako yaani. Na yeye pia anakuwa anataka apige simu. Fulani, njoo kuimba. Haya nakuja. Nisubiri kidogo. Anasema, kwani fulani ameshafika? Na fulani amefika. Mpiga kinanda ameshaanza kupiga. Njoo njoo basi. Haya anakuja. Anaanza fyete kufyete kufyete kufyete. Toka hapa wewe haraka. Rafiki yake Lucifer wewe. Umepata kipaji cha kuimba, ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni zawadi kwa ajili ya kanisa, sio kwa ajili yako wewe. Ni zawadi kwa ajili ya kanisa. Anachukua anaondoka.
Kwa hiyo kunguru ile hana sehemu moja, huyo mwewe hana sehemu moja. Yuko buchani pale, yuko machinjoni. Yaani yuko tu hivi anaangalia wapi kuna fursa, wapi kuna nini? Hata wapiga kinanda pia, baba wewe hii haikuhusu. Wewe huyu blaza huyu hana shida, wale wengine wale. Akiona kuna fursa jimboni kule kule wanatoa tu posho kubwa, huyo kama wewe anaenda kule. Akiona pale sijui hawana posho wamezungua, mara yuko Tunduru. Aya, Dar es Salaam. Yaani wanaondoka wanaondoka. Tutumie karama zetu kwa ajili ya nani jamii? Ya kanisa, kwa ajili ya jamii. Mmenipata jamani? Karama zote tulizonazo ni kwa ajili ya kanisa, ni kwa ajili ya jamii, ni kwa ajili ya sisi wote. Sawa bebe? Katika somo la Injili, Injili ya Yohana inaonyesha Yesu mfufuka akiwapa mitume amani na mamlaka ya kuondoa dhambi. Amani na mamlaka ya kuondoa dhambi. Mimi nikaungana kapadi. Nikaungana kapadi. Hadi si mtu kama mimi. Hadi si mtu tu yule. Wale mitume alikuwa ni nani? Walikuwa ni Mungu. Mitume alikuwa ni Mungu wale? Si walikuwa ni watu? Mitume alikuwa ni watu, si ndio jamani? Tena walikuwa na dhambi wengine. Yule mwingine yule alisema kwamba aliuliza, wewe Petro, wewe kama unatembea kama Yesu hivi, naona mwendo wako wewe thubutu. Yesu ndio nani? Anakaa wapi kwanza? Kumbe hata leo hii kanisa linaendeleza utume huo kupitia maaskofu na mapadri. Amani iwe kwenu. Injili ya Yohane sura ya 20 mstari 21. Amani iwe kwenu. Amani anayoongelea hapa ni amani ya rohoni. Humu rohoni humu, ukishakuwa na Roho Mtakatifu unakuwa na utulivu. Unakuwa na nini? Utulivu. Ukishakuwa na utulivu, utulivu huo unaambukiza wengine. Sawa jamani? Na utulivu wa rohoni unatokana na mambo makuu matatu. Utulivu wa rohoni unatokana na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza kabisa ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anakudai wewe utende haki. Utende nini? Haki. Na utekeleze wajibu wako. Kwa hiyo kumbe ukitaka kuwa na amani moyoni mwako humo, ukitaka kuwa na amani moyoni mwako humo, unapaswa kufanya vitu vitatu. Cha kwanza kabisa, unapaswa kutenda haki. Kutenda nini? Haki. La pili, unapaswa kutekeleza wajibu wako. Na la tatu, unapaswa kumuomba Mungu. Sawa bebe? Hapo unapata amani ya kweli. Amani ya kweli ni utulivu uliopo rohoni, ambao utulivu huo wa rohoni unakufanya wewe uweze kuwa na furaha, uweze kuwa na amani. Ndio maana nasema peace and tranquility. Sawa? Hii amani inayoongelewa hapa kwenye Biblia na amani wanayoongea wanasiasa ni tofauti. Tofauti. Amani ya wanasiasa. Tumsifu Yesu Kristo. Laza, njoo kwanza, njoo kwanza baba. Njoo kwanza. Nitakupiga. Amani ya wanasiasa iko hivi. Wewe inaona ona vinywele hivi, ona vinywele hivi. Kaa kimya. Sema asante baba. Una amani? Una amani? Hii ndio amani ya wanasiasa hii. Hii ndio amani ya wanasiasa. Kumbe amani ya kweli. Wanasiasa hawapasi kumfinya mtu. Hawapasi kumkomoa nywele mtu. Ukishapatia mahitaji yake huyu anapata furaha humu moyoni. Sawa jamani? Amani sio kutokuwa na vita tu. Amani inaanzia ndani, inaanzia ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Na ulizo swali moja wapendwa. Wewe mama, wewe nyumbani kwako pale, mme wako ni kichepuko, kichepuko. Unamwona ameingia kule chumbani na mwanamke mwingine ambaye sio wewe. Alafu ukifika pale ugonge mlango hivi hivi. Fungua mlango, fungua mlango. Kulingana na sasa anasema kwamba wewe unavuruga amani ya nyumba. Kaa tu kimya hivi. Lia lia tumboni. Hiyo ndio amani hiyo. Kwa hiyo wapendwa, amani anayoongea Yesu sio amani ile ya wanasiasa.
Amani ya wanasiasa ni wanaangalia matokeo ya nje. Amani ya wanasiasa ni hali ya kutokuwa na vita. Ni hali ya kutokuwa na nini? Na vita au machafuko. Lakini amani anayoongelea Yesu ni ile utulivu wa rohoni. Utulivu wa rohoni unaotokana na ujazo wa Roho Mtakatifu. Na huo ujazo wa Roho Mtakatifu unakufanya wewe sasa uwe na furaha. Ukishakuwa na furaha unawaambukiza wengine. Ukishawaambukiza wengine kuwa na furaha, kuwa na utulivu, jamii nzima inakuwa na furaha na utulivu. Si ndio jamani? Kwa hiyo chaguo wako wewe. Chagua kutafuta amani ya wanasiasa au amani ya Yesu. Lakini mimi nimechagua kutafuta amani ya Yesu ambaye inakutaka uanzie wapi? Moyoni. Uzingatie kweli, uishi kweli. Usiwapige pige wenzako, usiwaueue wenzako, usiwanyanyase wenzako, usiwaibie wenzako. Na ukishafanya hivyo, mwisho wa siku sasa unapata amani ya kweli. Kwa hiyo mnielewe vizuri. Mmenipata jamani? Tujitahidi kutafuta amani. Tafute amani ya ukweli. Tafute amani ya ukweli inatokana na kutenda haki. Kutenda haki, kuzingatia haki, kuwapenda watu. Ili uweze kuwa na amani katika maisha yako mpendwa, jaribu kadiri unavyoweza, wasaidie watu. Wasaidie watu. Wasaidie watu. Wasaidie watu. Wajenge watu. Wasaidie watu. Kama wewe kweli una lengo la kuwasaidia watu, msaidie mtu akiwa sirini, katika siri, moyo wako tu ukuone. Utasoma kwa wakati wako Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 3. Unapotoa sadaka, hata mkono wako wa kulia usijue kinafanya nini. Kwa siri, kwa siri. Umenipata jamani? Unapomsaidia mtu usiite vyombo vya habari, msaidie kwa siri. Mmeelewa juu ya amani? Amani ni ile, amani ni zawadi. Amani ni nini jamani? Amani ni zawadi. Watu wengi wanadhani kama sijui akijua akiwa na gari kubwa, gari na afya, gari nini na V8 hivi, ana majumba, ana nini, ana nini, ana mahela, anakuwa na amani. Hakuna lolote. Amani ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni zawadi kutoka kwa nani? Mtu maskini ana nyumba, chumba na sebule tu, hata umeme hakuna, lakini ni wana amani. Usiku pale wanapika chakula chao, wanasimuliana stori pale, wanaenda kulala, wanaamka, wanaenda kazini, tena wanaenda vinyunguni. Wanaenda vinyunguni. Ah, hello, safi bwana. Kamwene, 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 makofi wewe. Wanafanya migowe yao, fanya migowe, wanalima, wanarudi, wana amani. Wamefurahi wenyewe. Haya sasa. Nenda sasa kwa matajiri sasa. Si mwezi wa 6 wa 5. Sikuna maharusi sasa hivi. Anapata kadi la VIP na shilingi 200,000. Amefika kwa kule kwenye nani kule? Kwenye harusi. Mimi VIP. Anaangalia pale. Anaangalia kile chakula kilichopata yeye kile kimefanana na shauri ya shilingi 50,000. Anajua kama anaenda uani hivi. Kumbe anataka kuangalia. Na anakuta tathmini kwamba kuna haki kweli, yeye hata yeye na ile kweli ni sawa sawa. Anakaa pale. Anachukua kile chakula kile, anachukua mlima wa Kilimanjaro hivi. Yaani ananalipizia hapo. Kuna amani hapo kweli wewe? Hamna amani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumuombe Mungu atupatie zawadi ya amani. Naongea ile amani ya kimungu Mungu ya inaanzia moyoni. Mimi siongee amani ya wanasiasa. Ile ni ya uongo. Amani gani? Wanaenjoy maisha wachache alafu wengine wananyonyeka. Toka. Amani gani hiyo? Mimi naongea amani ya kimungu Mungu ambaye inakutaka wewe humu moyoni humu uwe na nini? Na utulivu moyoni humu. Wapendwa katika Kristo, Roho Mtakatifu huondoa hofu. Tujitahidi. Kama wewe ni Mkatoliki, uko kwenye gari, umenunua maandazi yako, usihofu. Fanya kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mungu mwenyewe unibariki mimi na maandazi yangu, ninapokula nipate nguvu za kutumikia vyema, amina. Basi Unajificha ficha nini? Matunda ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu huleta mabadiliko makubwa katika maisha ya mtu na familia yake. Roho Mtakatifu anaanza ndani yetu kutujaza upendo. Anatupatia furaha, anatupatia amani, utulivu. Furaha, upendo, amani, utulivu, utu wema, unyenyekevu. Siku hizi wanadamu tumekuwa watu wabaya sana. Yaani ni afadhali ukutane na simba, ukutane na mbwa, sio ukutane na mwanadamu. Yaani siku hizi tutubu na tumpokee Roho Mtakatifu. Wapendwa katika Kristo, matunda ya Roho ni upendo, furaha na amani. Tunda ya Roho ni nini? Upendo, furaha na amani. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kanisa lilianzishwa rasmi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na linaendelea kuongozwa naye hadi leo hii. Kila mbatizwa anaitwa kumpa nafasi Roho Mtakatifu aongoze maisha yake kupitia sala, masakramenti na kutenda mema. Njia ya kumpokea Roho Mtakatifu ni kutubu dhambi na kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo njia ya kupokea Roho Mtakatifu jamani nini jamani? Kutubu dhambi na kuishi maisha matakatifu. Tumuombe Mungu Mwenyezi, Mungu Roho Mtakatifu atupatie ujasiri wa kuhubiri Injili na kuishi kama watoto wa Mungu. Wapendwa katika Kristo, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.